Karibu sana ndugu yangu. Pole kwa kukuweka hapa, kuna kazi kidogo nilikuwa nafanya ndani. Dickson. Dickson. Vipi ndugu yangu? Mbona kama mtu unaonekana una mawazo, shida ni nini?
Kiukweli Bwana James, kuna wakati mwanadamu unaweza ukamuona kwamba ni mwenye furaha machoni, lakini kumbe moyoni mwake amejawa na huzuni.
Ndio.
Yaani hili wiki lote hili, yaani nimekaa nikiwa namwaza sana yule mwanamke yani.
Achana naye. Unamwazia mwanamke mwenzako yuko huko analima maboga na magimbi. Sikia. Mimi kuna dili nataka nikupe. Dili zuri sana na utaingiza hela. Kuna mshikaji wangu mmoja hivi kanicheki jana. Ananiambia kuna gari yake inabidi toke Dar iende Morogoro. Kwa hiyo kama akinicheki tu mimi nitakupigia. Wewe mwanangu bwana.
Haina tabu, ila naiwazia sana damu yangu rafiki yangu.
Haina shida, tafuta hela. Ushapata hela? Mbona haina shida, hivyo vitu vyote utavipata. Wewe mwenyewe mwanamke atakutafuta. Tafuta hela Dickson. Unamwazia mwanamke pesa una?
Tafanyaje tena basi, ndio hivyo bwana.
Basi poa, wenzetu.
James, hivyo wewe kunifanyia vitendo kama hivyo rafiki yangu? Yaani unajua fika kabisa mimi pale na mwanamke na ukamchukua yule mwanamke kijijini ukampeleka nyumbani kwangu eti unamtafutia kazi. Unamtafutia kazi nyumbani kwangu James?
Baza. Unajua sikuelewi.
Unielewi nini? Acha kuwa mnafiki. Nafanya kazi na wewe siku zote lakini leo yani nimekutoa thamani yani.
Sio, tulia kwanza hapo hapo. Mwanamke wa kijijini yupi?
Yupi yupi? Wewe ulikutana naye yupi? Na ukamchukua ukampeleka nyumbani kwangu ili afanye kazi pale.
Ah, shemeji. Mimi nilikutana naye barabarani. Tumekutana tukapiga story. Hadi alitaka ulize habari zako wewe, mimi nikamkatisha nikamwambia habari za Dickson mimi sizifahamu.
Acha unafiki bwana. Ongea, nyosha maelezo Dickson nani?
Subiri basi, subiri bwana. Subiri Dickson.
James.
Subiri bwana nikuelezee. Wewe si umekuja kwa Gaziba? Subiri basi nikuelezee, au sio? Kaja nimekutana naye barabarani, nikamwambia bwana shemeji vipi za kupotea bwana, mimi nimekuja naye kuja kutafuta nini kazi za ndani. Ushanielewa? Nikamwambia sasa huku umefika kwa nani?
Ongea.
Kaambia kwa rafiki yangu na ndo aliponitafutia, mimi sijui. Ananificha mambo yake, au sio? Mimi nilichoona nikaona habari na yeye, nikamwambia basi sawa, haina shida. Akaanza kukuulizia habari zako wewe, mume wangu umeonana naye. Nikamwambia habari za Dickson mimi sizifahamu. Sitaki kabisa kuhusiana na Dickson. Huyo akatembea zake. Sasa unakuja sasa hivi unaanza kuniambia eti mke wako nimempeleka kwako, yani shemeji nimempeleka kwako. Kitu hizo wakati una
Nimemkuta pale James, yani kwanza ni king'ang'anizi, nimemwambia humu ndani hutakiwi kukaa mimi na mwanamke, toka. Anaambia mimi sitoki na hapa ndo nishafika, haondoki.
sasa unakuja ndugu yangu, unakuja kwa Gaziba, mimi sikuelewi.
Sikiliza James, sikiliza James, mimi lazima nikulalamikie wewe kwa sababu gani? Wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo unanijua mimi, ndo unamjua mke wangu.
Mimi siwezi kukufanyia hivyo Mr.
Si unaelewa vizuri? Sasa nimemkuta pale, kashakaa pale, anasema hatoki na ndo amefika, haelewi yani kwa kifupi.
Dickson hata siku moja. Tunafanyeje?
Unaniambia hata mimi tunafanyaje? Mimi sielewi, yani sijui nitafanyeje. Mwanamke wangu hapa akirudi, unamjua naye yule. Pata kalika hapa.
Lakini hilo unalolifikiria mimi siwezi kukufanyia hivyo. Siwezi kabisa. Wewe sema tunafanyeje? Lakini eti kusema eti yule mwanamke nimempeleka kwako, kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa hebu nipe akili.
Siwezi kabisa kukufanyia.
Tunafanyeje sasa?
Hilo ndio jambo la kuongea kaka. Wewe unakuja kwa Gaziba, unaniwakia, si hivi.
Wewe ndo akunipa mimi akili bwana.
Tumetoka mbali. Mimi siwezi kukufanyia shughuli hiyo hata siku moja.
Mwanamke kawaka James. Yaani mpaka nimechanganyikiwa. Lakini ngoja kwanza. Unajua kazi yako kwanza nimeifanya vizuri. Sijui unaelewa vizuri. Kazi yako nimefanya
Vizuri.
Bosi analipokea lile gari. Kila kitu kimekwenda vizuri. Lakini tatizo hapa ni ile ya nyumbani. James linanichanganya ile.
Ila tutalisolve kaka.
Yaani James linanichanganya.
Tutamtoa vizuri bila shida.
Mwanamke kakomaa, hatoki.
Tutamtoa.
Si unamjua na ufupi wake yule.
Hamna kinachoshindikana.
Kile kiranga yule mwanamke.
Yule chenga. Baba ulivyoingia hapa nikaona
Mwanangu nilijua wewe mnafiki, yani umenichoma yani.
siwezi kafanya hivyo Dickson. Wewe rafiki yangu toka nitoke wa muda, siwezi kukufanyia hivyo kaka. Mimi nimekutana naye tu barabarani pap. Ngoja nilishtuka, nitanipite kona sina mjua yule kiraka.
Ana muziki.
Ana akili mbili.
Wewe. Yaani
Ndio maana mimi kaamua nisimame ende ukaniona shemeji.
na ufupi ule sasa.
Na ufupi kaki goda.
Wewe.
Tangulia boga likukute ndio yule. Wala ise. Yule ulimtoa wapi yule rafiki yangu?
Bwana, si unajua tena ujana wetu bwana.
Baba unahangaika. Bonge chukua toro rafiki yangu, wewe unachukua mfupi yule tangulia leo.
Tani. Ndio maana nilimwacha yule, lakini yote ya yote mwenzako naongea hapa akili yangu iko kule. Lazima tukasolve ile issue.
Hiyo issue tutaisolve kaka. Wewe usijali. Ile tutaisolve. Nitakusaidia, haina shida. Siwezi nikakuacha. Wewe ndugu yangu.
Basi poa, haina tabu bwana.
Karibu. Karibu sana.
Hivi tangia uje hapa mjini uje kukutana na Dickson
Dickson. Dickson mbona mimi mawasiliano naye sina muda huu. Yaani sasa hivi naenda miaka 4. Sina mawasiliano naye kabisa Dickson.
kweli?
Exactly.
Hivi inawezekana vipi aliyekuwa Dickson ni rafiki yako kwa muda mrefu na aliniambia kwamba akija mjini lazima atakutafuta?
Yaani Dickson mwisho kuonana mimi na yeye ilikuwa mwaka juzi. Sijaonana naye tena. Nimejaribu kupiga simu zake hazipatikani na sijui yuko wapi. Ila mradi umefika shemeji, hilo swala tutaishughulikia.
Ni muda mrefu sana tangia Dickson aniache kijijini, na pia nimekuja huku kwa ajili ya kumtafuta yeye.
Ni muda. Ehe.
Maisha kule kijijini ni ya shida, na pia tunakosa mahitaji yetu ya msingi, kama yeye baba hayupo, hapigi simu. Kwa niko hapa mjini kwa ajili ya kumtafuta Dickson.
Basi karibu, jisikie uko nyumbani. Ngoja niingie washroom nikajimwagie maji, nikitoka tufanye utaratibu wa chakula. Karibu sana.
Hebu peleka godoro. Twende. Nitoe godoro lako, hebu weka. Mdogo wangu kila siku masuruali unakojoa, mimi yani ndio niwe boy wako kutolea magodoro.
Mimi sipendi kuwa katika hali hii. Na hapa nilipo sijui kama nani, sijui kama ni ugonjwa au nini. Na nikilala tu. Yaani nikiota najikuta niko hivi.
Ugonjwa ndio ushindwa kutoa magodoro.
Nikuta nadondoka.
Masuruali kweli mdogo wangu ushindwa unakojoa wewe unashindwa kutoa godoro, ulianike likauke.
Nisamehe brother.
Sio nikusamee mimi unaninyima raha, hata madem zangu akija ananiambia mimi najikojolea, mimi najikojolea mdogo wangu masuruali. Sio kwamba nikusamee, mimi nakwambia hilo godoro lianike hapo. Mimi naenda.
Watoto, leo tumemkomesha. Asanteni. Akirudia tena kama kawaida.